Wewe ambaye hujui kuoga na kuita, wewe ambaye kwenda saluni unaenda kwa mwezi mara moja, na ukienda ni kusuka tu na kufumua na kuosha, na tena hata kuosha ni anasa kwako, na kuita. Wewe ambaye hujui kupaka makeup na kuita. Wewe ambaye kufanya skincare routine kwako ni anasa na kuita. Wewe ambaye hujui kufanya waxing, bikini wax, vajesho, underarm wax kwako ni anasa na kupoteza hela, tafadhali kimbia, tena ukimbie kuliko wote. Wewe ambaye unaoshea nywele nyumbani, unasema saluni ni ya kwenda kuoshea saluni kupoteza hela, tafadhali kimbia. Wewe ambaye mwanamume akikuona akakupenda, akakununulia hata chungwa, akakununulia juisi, akakununulia soda, unaona kwamba yani huyo anakuingizia maroho ya kishetani, maroho ya kuzimu, anakuhonga. Yani wewe kupewa vitu kwako ni kama unaona kama unahongwa, unaona kama unakuwa una deni unatakiwa kulilipa. Kile ambacho mwanamume amekupa kama zawadi unaona kama unatakiwa kulipa. Kimbia. Wewe ambaye unatumia sabuni moja ya kuogea, mbuni, sijui changamoto, sijui nini nini, kuondoa magaga, sijui magaga, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye uwaya, yani sabuni yako ni moja, tafadhali kimbia. Wewe ambaye unatumia mswaki mmoja miezi mitatu, ruka na mimi hapa. Wewe ambaye sabuni yako ya kufulia ni moja, ni Omo tu au Clean Soft, hujui sabuni nyingine ya kufulia, njoo hapa. Wewe ambaye unatumia pedi moja tu kwa mwezi, yani aina moja tu ya pedi kwa mwezi, ruka hapa. Wewe ambaye hujui kusafisha kucha, hujui kufanya pedicure, hujui kufanya manicure, kimbia. Wewe ambaye nguo zako zote ni suruali, kimbia. Wewe ambaye hujui kuvaa gauni wala sketi, unaona ni mambo ya kishamba, mambo ya kina mama, kimbia, ruka hapa. Wewe ambaye ukiona wanawake wenzako wanapendeza, wanapiga pamba, wanapiga makeup, wanajiremba, unasema wanapoteza muda, wanadanga, kimbia hapa mamdogo. Inakuhusu shughuli na kuhusu wewe tu, kimbia haraka sana. Wewe ambaye hujui kuoga na unadhani brush ya kujisugulia ndio brush unatumia usoni, kimbia hapa. Wewe ambaye unafikiri wanawake ambao ni mafeminine ndio wadanganyi, yaani ndio wadangaji, hujui kutofautisha mwanamke mdangaji na mwanamke feminine, ruka hapa kwangu. Wewe ambaye ukijitoa out, ujitoe tu out, unaenda kula mwenyewe bila mtu yoyote, bila kusindikizwa na mtu yoyote, bila marafiki. Ukienda pale ukakaa ukala, raha unajipa mwenyewe, unahisi kama utaonekana unadanga, ninakuita kimbia sana haraka. Wewe ambaye huna marafiki, kila ukitaka kusogea marafiki wanakurudisha nyuma. 2025 usifanye hiyo mistake, kimbia hapa. Mwanamke feminine naweza nikamuelezeaje? Mwanamke feminine ni yule mwanamke mrembo, mwanamke asiyekuwa na aibu, mwanamke anayejiamini, mwanamke mkarimu, mwanamke ambaye harudii kupiga, yani harudii mswaki, kila mwezi anabadilisha mswaki. Mwanamke feminine mwanamke ambaye anavaa high heels. Mwanamke feminine ni mwanamke ambaye anajua kupaka makeup na anapaka makeup. Mwanamke feminine ni yule mwanamke ambaye anazingatia skin care routine. Yani mwili wake una rangi moja kwanza, kutoka kwenye utosi mpaka kwenye uwayo, hana rangi rangi nyingi. Mwanamke feminine ukimshika anateleza mpaka anateleza tena, unasikia raha kumshika. Mwanamke feminine hana magaga. Mwanamke feminine hagombani wanaume, wanaume wanamfuata mwenyewe. Jinsi alivyo tu appearance yake, jinsi alivyojiweka. Si unajua ua huwaga linavutia kutoka mbali. Unajua kabisa ni ua linalovutia. Mwanamke feminine ni mwanamke ua linalovutia. Kuna maua, kuna majani, kuna ua linalovutia. Mwanamke feminine haombi nauli kwa wanaume. Mwanamke feminine haombi hela kwa mwanamume. Pesa inakuja yenyewe, zawadi zinakuja zenyewe, mwanamume anakuja mwenyewe. Mwanamke feminine hastruggle kupata mwanamume wa kumuoa, labda kama yeye mwenyewe hataki. Unajua kuna wanawake ambao hawataki kuolewa, eh? Lakini mwanamke feminine kama mwanamke feminine kwanza hawakai sana, wanaolewaga haraka haraka, chap chap. Mwanamke feminine ana characteristic nyingi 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 ambazo mimi na wewe kama huna hizi nilizokutajia, kama wewe huna, wewe mwenzangu, wewe sio mwanamke, wewe ni Juma, wewe ni Peter, wewe ni Hamisi, wewe ni Robert, wewe ni Yohana, wewe ni Simon, wewe ni Petro, wewe sijui ni Abubakari. Kama huna hizi sign nilizozitaja hapa, basi wewe sio mwanamke feminine. Wanawake wako umeuza kwa wanaume. Wewe ni masculine feminine. Yaani wewe ni mwanamke ambaye ni masculine. Kila kitu unafanya wewe, kila kitu unajua wewe, kila kitu, yani kila kitu. Maisha yako ni kustruggle, kutafuta, kutafuta mwenyewe, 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 mwenyewe. Mwisho wa siku mama, utakufa kwa pressure, utakufa kwa kansa, ma stress yatakumaliza, utazeeka, yani wewe utakuwa na tofauti na mwanamume. Kwa hiyo Mwaka huu 2025 ninakualika ujifunze pamoja na mimi nikufundishe jinsi ya kuwa mwanamke feminine. Ninaanza darasa, linaanza tarehe 5 Januari. Ninachaji bei zangu ni shilingi kwa mwezi shilingi 35 kila mwezi nitakuchaji kwa wanaolipa kwa mwezi mwezi. Wanaolipa miezi mitatu nitawachaji shilingi 90,000 kwa miezi mitatu yote, kwa maana kila mwezi shilingi 30,000 30,000. Na wanaolipa miezi sita nitawachaji shilingi 120,000, kwa maana kila mwezi shilingi 20,000 20,000. Miezi sita ada inalipwa yote 120,000, lakini installment pia inakaribishwa. Miezi mitatu inalipwa yote 90,000, installment ni mara moja, yani inagawanyishwa mara moja. Miezi sita inagawanyishwa mara mbili tu. Karibu sana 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 darasa langu la makeup, darasa langu la feminine linaendelea. Unafundishwa vitu vingi, kupaka makeup, kuwa mwanamke feminine, jinsi ya kuongea, jinsi ya kutembea, jinsi ya kuwaza, jinsi ya kujibu, jinsi ya kuto stress. Yaani wanawake feminine tuna raha. Usikose hili darasa la mwanamke feminine. Nimetoa ofa ya mwaka mpya. Mimi huwa nachaji kwa mwezi shilingi 300,000. Hii ni ofa ya mwaka mpya. Wai malipo, mwisho wa kulipa haya malipo kwa hii ofa ni tarehe 31 Januari 2025. Ndio mwisho wa kupokea ofa ya mwezi mwezi, miezi mitatu na miezi sita. Karibu sana sana, namba yangu ya WhatsApp ni hii hapa. Niulize maswali yoyote kuhusu mwanamke feminine, jinsi ya kujiunga, masomo yanafundishwa WhatsApp. Karibu sana, tunafundisha kwa maneno, tunafundisha kwa vitendo, tunatoka out, tunaenda kujifunza, tunakaa ndani, tunajifunza. Na kutakia heri ya sikukuu ya mwaka mpya 2025. Mwaka 2025 ukapate kuwa mwaka wa baraka, mwaka wa kila kitu kwako. Simamia neno la Mungu, muamini Mungu, tembea na Mungu, mwambie Mungu huu mwaka ni wako, tembea pamoja nami. Simamia maneno ya Biblia. Mwaka 2023 tumeambiwa ni mwaka wa Jubilee. Jubilee yetu ni 2025. Tembea na hilo neno, tafuta maneno mengine. Karibu sana, usisahau kusubscribe, like na comment na kushare kwa wengine.